Sauti. Mwambie Bwana. Haleluya. Mtakatifu wa Israeli, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu. Inulie Mungu mikono wako. Haleluya. Kila mmoja mwinue Bwana asubuhi ya leo, mwambie mtakatifu. Mtakatifu wa Israeli. Tunakuinua Bwana asubuhi ya leo katika ibada hii. Tunakuinua, tunakuinua. Mwambie Bwana, mwambie Bwana asubuhi ya leo.
Metamayiana enkarna Olaitoriani.
Moyo wako tuweka tayari ili upate kupokea kitu asubuhi ya leo.
Terretena oltau lino ping'amu toki Metamayiana enkarna e Yesu.
Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya.
Haleluya.
Na Mungu wetu atatubariki sana.
Naa kelo Enkai
Moja kwa moja twende katika maandiko matakatifu.
Matijing atua siasi tenkarna e Yesu.
Haleluya. Ni wangapi wana Biblia?
Haleluya.
Inua tu mikono wako kama una Biblia.
Ilepie enkaina teniata Biblia.
Amen.
Amen.
Naona kama watu wengi hana Biblia.
Naona meeta irkumok Biblia.
Ni wangapi walimenunua nguo ya Christmas?
Aja loinyiang'utua nkilani e Christmas?
Naona ni wengi tu.
Kumok oleng.
Hata kama uinue najua umenunua.
Teniminyang'u ake ajo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Nataka tuende katika Zaburi.
Aitijing embuku orkerembe le Nkai.
Psalm chapter 25 verse 12.
25 orkereri le 12.
Tutaanza 12 mpaka 14, lakini msingi ya hiyo kichwa ya neno iko katika mstari wa 14, lakini tuanze pale 12. Kuna mtu.
Ayiolo ajo etii oltung'ani oterrena Enkai tena.
Hata kama kuna watu, lakini najua kuna mtu ambaye Mungu ameandalia ibada hii ya siku ya leo.
Ata tenemetii Ning'ura Enkai tena.
Jina la Yesu libarikiwe.
Yesu oleng.
Nataka tusome kwa lugha zote mbili na Bwana atatubariki sana.
Ayieu nikisum toonkutukie pokira. Naa kepuoi amayian iyiook oleng.
Haleluya.
Haleluya.
Zaburi 25:12.
Orkerembe le Nkai 25.
Hebu soma mtu aliyepata.
Soma oltung'ani onoto.
12. Ni nani amchaye Bwana?
Ni nani amchaye Bwana? Anaanza pale.
Atamfundisha katika njia anayoichagua.
Atamfundisha katika njia anayechagua.
Nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa.
Nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa.
Wazao wake watairithi nchi.
Wazao yake atairithi nchi.
Siri ya Bwana iko kwao wamchao.
Haleluya. Siri ya Bwana iko wale wamchao.
Naye atawajulisha agano lake.
My God. Naye atawajulisha agano lake.
Macho yangu humwelekea Bwana daima.
Macho yangu kuelekea Bwana daima.
Naye atanitoa miguu yangu katika wavu.
Naye atatoa miguu yangu katika wavu. Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Hebu soma katika lugha ya Kimasai. Tuna
Orkerembe le Nkai 25:12.
Nejo.
Nejo inji, kalo Oure Olaitoriani.
Kalo tung'ani oure Olaitoriani?
Ore ilo tung'ani iteng'en ninye tenkoitoi nagelu.
Ore ilo tung'ani niteng'en ilo tung'ani tenkoitoi nagelu ninye openy.
Ore ninye makewon neton tenkiputakinoto.
Ore ninye makewon neton tekiputakinoto.
Ore nkera enyenak nejung enkop.
Ore nkera enyenak nejung enkop tenkarna Olaitoriani.
Ore shoruetishu Olaitoriani naa enelelo oure ninye.
Nejo ore shoruetisho Olaitoriani
Naa enelelo oure ninye.
naa enelelo oure ninye metaa mee ene pooki ng'ae.
Neitayiolo ninye ninche olning'o lenye losotua.
Haleluya. Nitayiolo ninye ninche olning'o lenye losotua. Tapala nini? Eisisa Olaitoriani Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nataka kuzungumza kuhusu siri za Bwana.
Ayieu nikiimaki enkisudoroto Olaitoriani.
Maandiko inasema mtumishi wa Mungu Daudi akiwa amejaa na Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu,
Neimaki Daudi iputa engolon Enkai
akitangaza katika kinywa chake
egira alimu tenkutuk enye.
akasema kwamba katika ile mstari tulisoma, maana nataka nikite sana hiyo mstari, kwamba akasema siri za Bwana iko ya wale ambaye amchao yeye, na siri hizi sio kila mtu anapewa.
Nejo tilo nikisuma. Amu ayieu naimaki oleng ina kisudata. Nejo enkisudoroto Olaitoriani naa ketii atua lelo oonyor Enkai. Ore ena kisudoroto neme pooki ng'ae otum.
Nataka tu nisikie mtu wa Mungu, hizi siri za Mungu sio watu wote wanaweza jua, lakini maandiko inasema wale ambaye mtii au kumcha Mungu.
Ayieu ake nikining oltung'ani le Nkai. Ore kuna kisudorot Olaitoriani mee iltung'anak pookin oopuo ayiolou. Kake ejo sii nchere lelo oure Olaitoriani.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Mungu ni Mungu naye angalia maisha ya watu wake.
Ore Enkai naa Enkai naing'or enkishui ooltung'anak lenyenak.
Mungu ni Mungu ambaye anapeana siri kwa wale ambaye anamcha yeye.
Naa kisho Enkai enkisudoroto lelo oure ninye.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Maana siri Mungu hapeani tu kwa kila mtu.
Misho ake duo Enkai siri tooltung'anak pookin.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Nikuonyeshe mfano mmoja hivi.
Maikilikuanaki duo enkitanyanyukoto nabo.
Katika serikali ya Kenya, sio watu wote anaweza siri ya serikali.
Tiatua serkali e Kenya. Mee iltung'anak pookin ishori metayiolo siri e serkali.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Sio watu wote.
Mee iltung'anak pookin.
Hapana, ni wale ambao wanajua vizuri, wanaelewa ile serikali na anampenda ile serikali, ndio atapewa siri.
Aa. Lelo ooyiolo neyiolo nenyor serkali. Ninche ishori nena kisudorot.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Wangapi ana simu?
Kakwa loota isimui?
Inua simu yako kama uko naye.
Lepa esimu ino teniata.
Na ujifunze nenda na mhubiri akisema fanya hivi, fanya hivyo.
Tenejo olarikoni taasa ina nias ina.
Haleluya.
Haleluya.
Wacha kiburi, maana kiburi ni mbaya.
Tapala ina siai amu mesidai.
Biblia inasema kiburi kutangulia mwanguko.
Ore orkuasa nituruuk metamayiana enkarna e Yesu.
Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya.
Haleluya.
Nasema ni wangapi ana simu?
Kakwa loota isimui?
Sasa siri, kuna siri ambayo iko katika simu.
Ore enkisudoroto etii enkisudoroto natii atua esimu.
Listen to me.
Toning'oki.
Kuna siri ambayo iko katika simu.
Etii enkisudoroto natii atua esimu.
Saa hii nikiendea mchungaji, nikiendea saa hii, namwambia nataka 2,000 kwako.
Enalo enetii olairritani. Enalo enetii. Nejo ayieu inkeek are tenewueji.
Akaniambia shika hii simu.
Naajoki nkeek ena simu.
Nitatuma, lakini siri namba sijui.
Meyiolo naa, meyiolo password, meyiolo password ninye openy oyiolo.
Sijui siri ya hiyo simu. Mwenyewe ndiye anajua. Mpaka aweke ili pesa hiyo iende.
Mpaka nepik mpisai.
Nataka nisikilize siri ya asubuhi ya leo.
Toning'oki maatiai tena Kenya.
Kila kitu ina siri yake.
Ore pooki toki neeta enkisudoroto enye.
Bwana Yesu apewe sifa.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Kuna vitu ya siri wapendwa.
Etii ntokitin enkisudoroto.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Yesu oleng.
Na ndio maana siri zako usimpe kila mtu.
Amu ore enkisudoroto inonok pookin mintoki aliki iltung'anak pookin.
Nasema siri zako usimpe kila mtu.
Ore ntokitin inonok pookin niatua
Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo simu yako ina siri.
Ore ina simu ino neeta enkisudoroto.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Yesu oleng.
Naonaga na hiyo kitu ambayo inaitwa siri inaangaliwa sana.
Naa ina toki naji siri naa ninye eing'ori oleng.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Yesu oleng.
Naangaliaga mtu akituma pesa kama anafanya hivi, kama kuna mtu ambaye ako karibu ili asione akiweka ile namba ya siri zake.
Enirriwaa oltung'ani mpisai ning'or sii tenaa oltung'ani otii pemedol ake epikita ina namba naa enkisudoroto.
Kama ako hivi anaenda hivi kwanza ili asione, maana ni vitu za siri.
Tenaa neng'as aiko pemedoli amu ntokitin enkisudoroto.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Yesu oleng.
Naye maandiko inasema, the Bible says, Biblia imesema mahali tumesoma, akasema kwamba siri za Bwana iko wale ambaye wamchao.
Nejo sii nejo ororei le Nkai, nejo tene nikisuma, nejo ore enkisudoroto Olaitoriani naa ketii tiatua lelo oure ninye.
Haleluya.
Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sio kila mtu anapatiwa siri.
Meisisi Yesu oleng. Mee pooki ng'ae oota ena kisudoroto.
Na ndio maana kuna shida wakati mtu anaokolewa.
Naa ina peetii enyamali inakata egira aitajewu oltung'ani.
Akiokolewa hapa anaambiwa umepona.
Itajeuni tenewueji nejokini Nchiwuo.
Haleluya.
Haleluya.
Anaombewa, anaambiwa nenda maana umepona.
Neomonokini nejoki shomo
Lakini baada ya siku inarudi ile hali tu.
Ore nkolong'i are neshukunye enaduo toki.
Kwa nini ulirudia yale mambo?
Amu igil enapa baa
Halafu naanza kulaumu madhabahu. Bwana alisema nimepona.
Niteru ajo mesidai nchiwuo.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kurudia yale mambo ambayo ulikuwa unafanya zamani, lazima utarudiwa na ile hali hata zaidi.
Mesidai Yesu. Enishukoto napa tokitin apa niasita, Lazima piishori napa bae wenalus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mesidai Yesu oleng.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mesidai Yesu oleng.
Lazima utarudiwa na ile hali.
Nikingil napa baa.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Tunazungumza kuhusu siri za Mungu.
Kigira aimaki enkisudoroto Olaitoriani.
Hebu soma hapo mstari wa 14.
Maisuma.
Ajo keeta embaye naidim atiakinye imbung'a nkisudorot enyenak esidai.
Kwa nini? Kwa sababu ya maadui.
Tenkaraki irmang'ati.
Maadui mara mingi wanatuweza, wanatushinda kwa sababu tunakuwa watu ambaye hatuna siri.
Ore iltung'anak ishinda yiok irmang'ati nemir amu mikiata nkisudorot.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Si kuna watumishi wa Mungu wametolewa mpaka macho kwa sababu ya kukosa siri,
Emetii iltung'anak oitawuo esinka lenkai mpaka nkonyek etalaita enkisudoroto,
kwa sababu walishindwa kutunza siri za Mungu.
Etalaikinote aataramat enkisudoroto Enkai.
Lakini mchana wa leo najua Mungu atakusaidia.
Kake ore tena dama Kayiolo ajo kiret Olaitoriani.
Nataka nisome kitabu cha Zaburi ya 136,
Kelo aisum empalai orkerembe lenkai 136,
alafu tunamwamini Mungu atatusaidia.
Nikiruk Enkai ajo kiret iyiook.
Kitabu cha Zaburi ya 136
Orkerembe lenkai 136,
kuanzia mstari wa kwanza.
Aiteru orkereri ake le dukuya.
Naomba Saidimu atusomee kama amepata.
Tiaomon Saidimu.
136.
100.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye pekee yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa mkono hodari na mkono ulionyooshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawavusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewaongoza watu wake jangwani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga wafalme wakuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawaua wafalme mashuhuri, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sihoni mfalme wa Waamori, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akaitoa nchi yao iwe urithi, kwa maana fadhili zake ni za milele. Urithi wa Israeli mtumishi wake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akatuokoa na watesi wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kila chenye mwili akipa chakula chake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa mbinguni, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Amen.
Amen.
Hebu tulipigie neno la Mungu makofi.
Entooshoki ororei lenkai nkaik.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Ujumbe wangu wa mchana wa leo ni mfupi sana.
Ore orkilikuai lenye lena dama naa dorrop oleng.
Ni ujumbe ambao nimeupa kichwa kinachosema ya kwamba kumshukuru Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Orkilikuai oishoo elukunya nchere aisho Enkai enashe, Amu ore enyorrata enye naa enoontarasi.
Hebu mpe mtu high five.
Nde iroroki oltung'ani nchoo high five.
Kuna watu wapeane high five.
Etii iltung'anak lemegira aishooyo ina.
Mpatie vizuri.
Nchoo taa esidai ntobiraki. Ntobiraki esidai.
Kumshukuru Bwana kwa maana fadhili zake.
Aisho Enkai enashe amu ore enyorrata enye naa Meisisi Yesu oleng.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Bwana kwa sababu fadhili zake ni za milele.
Incho Enkai enashe amu ore enyorrata enye naa enoontarasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Enkai ang.
Mungu tunayemwabudu
Ore Enkai nikiseremita
Yeye sio kama wanadamu.
Metiu ninye enaa oltung'ani.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Na ndio maana kuna umuhimu wa kumpenda huyu Mungu.
Naa ninye peeta tipat tenikinyorru ena Ai.
Kuna umuhimu wa kumwabudu huyu Mungu.
Keeta tipat teniseren ena Ai.
Kuna umuhimu wa kumjua huyu Mungu.
Ketii tipat teniyiolou ena Ai.
Kuna umuhimu wa kupatana na yeye.
Ketii tipat tenipuopuo aatumo ninye.
Kuna umuhimu wa kuwa rafiki na yeye,
Ketii tipat teniaku olchore.
kwa sababu fadhili zake ni za milele.
Ore enyorrata enye naa enoontarasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Haya yalikuwa ni maneno yaliyokuwa yanatoka ndani ya kinywa cha mtumishi wa Mungu Daudi,
Ore lelo omon naa lomon apa oimu enkutuk osinka le Nkai oji Daudi.
na akawa anazungumza haya maneno akiwa amejaa nguvu za Mungu na upako wa Mungu ndani yake,
Neirorita apa lelo omon etii engolon wenkiyalata Enkai atua ninye.
kwa sababu ya yale mambo makubwa ambayo amemuona Mungu akifanya.
Tenkaraki imbaa naatadua Enkai sapukin naasita.
Ni wangapi wameona Mungu akiwafanyia mambo mwaka huu?
Kaja otadua Enkai eesakita mbaa tele ari?
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Hebu kuna mtu ameona Mungu akifanya jambo katika maisha yake mwaka huu?
Ketii oltung'ani otadua Enkai eesita mbaa sapukin?
Hauwezi kosa jambo.
Miindim atala ake ninye embae.
Hauwezi kosa kitu ambacho Mungu amekufanyia mwaka huu.
Miindim atala embae nikitaasaka Enkai tele ari.
Na hata kama hajakufanyia, kuna siku mbili zimebaki hapa mbele.
Naa ata eneitu ees, keeta nkolong'i are naatelekutua naa dukuya.
Kuna masaa yamebaki hapa mbele.
Etii saai natii dukuya.
Kuna madakika na masekunde, na bado hajachelewa.
Etii ildaikani osekundeni. Neton eitu imutie.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Kwa hivyo kuna umuhimu wa kumshukuru Mungu
Ketii tipat tenincho Enkai enashe.
kwa sababu fadhili zake ni za milele.
Ore enyorrata enye naa enoontarasi.
Mchana wa leo nasikia kumshukuru Mungu kwa sababu kama sio Mungu, inawezekana labda leo wewe usingekuwa hai.
Kening'ito piisho Enkai enashe. Tenemutu Enkai, enata iyie minchu.
Ni wangapi mlianza nao na labda hayupo?
Kaji interutua tenebo nemetii taata?
Si kuna watu kama hao?
Emetii iltung'anak laijo lelo?
Si kuna watu tumeenda kwenye misiba yao?
Etii iltung'anak likishomo atua keeya enye.
Si kuna watu tumezika?
Etii iltung'anak lekitunukaitie.
Si kuna watu wamepoteza biashara?
Netii iltung'anak oiminie imbiasharani.
Si kuna watu wamevunjika mikono na miguu?
Etii lootigilate nkaik onkejek.
Si kuna watu wamelala njaa?
Emetii loirraga esumash.
Si kuna watu wamefungiwa nyumba?
Emetii loigelokoki nkajijik.
Lakini wewe Mungu amekuhifadhi.
Kake kishomo Enkai aramat.
Oh my God.
Enkai ang.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Kiata sababu nikijokinye ashe.
Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu mchana wa leo, kwa sababu ya fadhili zake.
Kayieu naitagol oltung'ani le Nkai tenkaraki enyorrata enye.
Fadhili za Mungu ni mingi.
Ore enyorrata Enkai naa sapuk.
Yale mambo Mungu amekutendea,
Ore imbaa nikitaasaka Enkai,
yale mambo Mungu amefanya juu ya maisha yako,
ore nataasa teshumata iyie,
ya zile vita ambavyo Mungu amekupigania,
ilo arrabal lekitimirishore Enkai,
ile mikosi na balaa ambayo Mungu amekuepusha nayo
lelo meita lekishomo Enkai aitapaash, kumok oleng tele ari.
ni mingi sana mwaka huu. Ni mwingi wa fadhili.
Neeku Enkai sapuk enyorrata.
Daudi anasema nitakushukuru,
Nejo Daudi kaisho enashe.
nitakuimbia zaburi
Nejo naaranyaki orkerembe
kwa sababu ya fadhili zako.
tenkaraki enyorrata ino.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Praise. Kuna mtu anazungumza na yeye?
Ketii oltung'ani lagira airorie?
Kuna mtu nasema na yeye?
Etii oltung'ani lagira airorie?
Nitakushukuru kwa sababu ya fadhili zako.
Kaisho enashe tenkaraki enyorrata ino.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Hata kama labda hauko mahali ulitarajia kuwa mwaka huu,
Ata enemitii ewueji apa nisiligita piitii tele ari,
hauko kile kiwango ambacho labda ulitegemea labda ungefika mwaka huu,
metii ina kiwango apa nigira aisilig piibaya.
mchana wa leo mshukuru Mungu.
Ore tena olong nchoo Enkai enashe.
Mwambie Mungu asante.
Tiaki Enkai ashe.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Inawezekana ulikuwa umepanga mipango mingi
Idimayu nimpanga duo mbaa kumok neitu easa,
na haijafanyika, lakini hata hivyo mshukuru Mungu.
kake ore tina ake nchoo ake Enkai enashe.
Daudi anasema yule Mungu ambaye amefanya mchana,
Nejo ore nai nataasa naikuna endama, nejo nitobir enkewarie, nitobir inaiposha, nitobir enkop natoyio, nitobir olapa, nitobir enkolong.
akafanya usiku, akafanya bahari, akafanya nchi kavu, akafanya mwezi, akafanya jua. Fadhili zake ni za milele.
Nejo ore enyorrata enye naa enoontarasi.
Hiyo tu inatosha kumshukuru Mungu.
Ore ina keidip ake ninchoki Enkai enashe.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Hiyo tu peke yake, hiyo hewa ambayo unavuta,
Ore ina ake openy, ore ina kiyang'et nigira niata,
hiyo afya ambayo uko nayo inatosha kumwambia Mungu.
ina biotisho, kiidip atiaki Enkai ashe.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Hata vile tu umekaa kwenye hiyo kiti
Ata ake duo vile enaa enitotona tilo orika, kiidip ake duo atiaki Enkai ashe.
inatosha kumwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Praise the Lord.
Meisisi Yesu oleng.
Inatosha kumwambia Mungu.
Kiidip enijoki Enkai ashe.
Mwimbaji alisema wimbo, aliimba wimbo akasema, nimekuja Kusema asante, nimekuja kusema
Asante, nimekuja kusema asante.
anasema vitu pale, watu wenye kushika network, watu wenye ufunuo, Amekuja kumshukuru Mungu.
Iltung'anak oibung duo network, iltung'anak oota embolunoto. Eewuo ajoki Enkai ashe.
Mzee Joshua ametuambia kijana ameenda kwa Wajaluo amerudi
Etiaka nai yiok orpayian Joshua eshomo enkayioni Iljaluo neshukunye.
na hajapigwa mawe.
Neitu enang'i toltotoi.
Jambo la kumshukuru Mungu.
Embaye naishorieki Enkai enashe.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.